Serikali inatupenda ndo maana wamezifunga shule. Mikutano ya kisiasa yote wameitupa kule, na matamasha wasanii hakuna kule. Wangeruhusu yani ingekuwa sawa sawa na bure.
Marahaba, mbona furaha mrudi saizi shuleni vipi?
Tunawe
Shule mama tumefunga.
Mmefunga shule au umetoroka wewe?
Sijatoroka mimi mama. Ugonjwa wa corona umeingia Tanzania.
Kwa hiyo masomo inakuwaje?
Masomo tunapewa kila Jumamosi tunajisomea.
Na ndio ujisomee kweli, sio ukazurule. Kama umeshaenea Tanzania, hamna kucheza na wenzio, sawa? Aya, kaeke begi ndani.
Poa poa, corona gonjwa hatari, watu wanakufa nchi zote duniani.
Wewe Rasuli. Rasuli mwanangu. Haya, imekuwaje shule saizi umerudi?
Shule tumefunga baba.
Shule mmefunga? Toka lini shule zikafungwa kipindi hiki kabla hata mwezi wa 6? Haya, mmefunga muhula upi na kwa nini mfunge shule?
Ugonjwa wa corona umeingia Tanzania.
Ugonjwa wa corona umeingia Tanzania? Vipi?
Mume wangu ugonjwa umeingia Tanzania. Kwa hiyo ameambiwa afunge shule asije akaambukizana, ndio maana yuko hapa nyumbani.
Wasitake kutuletea habari zao za ufioroso bwana. Haya mambo ya corona ni magonjwa ya watu huku. Huku kijijini na corona wapi na wapi? Huku ingie corona, corona inaingiaje huku? Wasilete habari zao bwana za ajabu ajabu. Sikia nikwambie. Mimi ninachojua huyu mtoto ni darasa la 4. Darasa la 4 wanatakiwa wasome mwaka mzima. Au sio bwana? Alikufa baba wa taifa darasa la 4 wakapumzika kidogo, lakini wakaendelea na masomo. Corona kitu gani? Wanatisha watoto wetu, corona inafikaje huku? Hebu inuka twende shule. Utajiri wa mwanangu ni elimu tu, si kitu kingine. Hebu twende huko. Utajiri wa mwanangu ni elimu. Wasitake kusababisha watoto wakose elimu kwa upumbavu wao. Bwana vipi mwalimu hapa kuna habari gani? Maana sielewi.
Haya, vipi bwana Mkojani, nakuona mbelu mbelu kama jahazi imepatwa na upepo wa kusafrika katika demani. Nini tatizo?
Huyu mwanangu nimerudi nyumbani nimemkuta, namuuliza vipi? Ananiambia shuleni tumeambiwa turudi nyumbani, sijui kuna ugonjwa wa corona, kwa hiyo shule zimefungwa, tupumzike. Nikamwambia hapana, siwezi kuamini kichwa cha mtoto mdogo mpaka nije nikusikilize mwenyewe. Hebu niambie kuna kitu gani?
Serikali imeamua ni kuweka kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo sasa serikali imeamua kufunga shule kuanzia elimu ya juu mpaka elimu ya msingi. Kwa hiyo ni kweli mtoto amekwambia shule imefungwa, ni kweli shule imefungwa kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Kwa sababu darasa moja wanasoma watoto 40 na kuendelea. Na ugonjwa unaambukizwa kwa hewa. Hivi watoto kama hawa wanavyomuona bwana Mkojani wanaweza kujilinda hawa? Kwa hiyo serikali sasa ndio wamechukua tahadhari kuona shule zifungwe ili zoezi likipita shule zitaendelea kama kawaida bwana Mkojani.
Sasa huyu mtoto yuko darasa la 4, mwezi wa 11 ana mtihani wa international, ana mtihani wa national. Leo mnamrudisha nyumbani jamani, akae mwezi mzima bila sababu za msingi. Hebu fikirieni nyie huko serikalini, angalieni watoto wetu. Tunataka watoto wapate elimu. Mimi sikusoma, sina pesa, lakini naamini kwamba utajiri wangu ni mwanangu kuwa na elimu. Nataka mwanangu asome mpaka ngazi za juu. Mnaanza kuturudishia watoto wetu majumbani.
Hivi bwana Mkojani, shule nzima hii hakuna hata mtoto mmoja. Ni mtoto wako tu ambaye huyo wewe ndio unataka asomeshwe hapa shule. Hawa watoto shule hawasomi, ila kila Jumamosi wanapata homework kusoma ili kuchangamsha vichwa vyao, ili wakija hapa shule wasio wamesahau kabisa. Bwana Mkojani, ili janga ni kubwa, janga la kitaifa.
Umewarudisha majumbani, au sio bwana? Lakini watoto hao jioni wanakusanyana kuna viwanja vya mipira, wanaendelea kucheza mpira. Si mikusanyiko hiyo hiyo. Mimi nitaacha kufanya shughuli zangu za kilimo nilinde mtoto. Kwanza kwa nini mnapenda kujivika mabalaa jamani? Hayo magonjwa ni magonjwa ya nchi za mbali, eh? Magonjwa ya huko Ulaya, Uingereza, China, wapi, Canada, Slovakia. Leo hii mnakuja kulichukua jambo la manchi ya mbali kulileta kwetu. Sisi tuna maisha gani ya kupata magonjwa? Hatuli vyakula vya masupermarket, hatupandi ndege sisi, hatuna mapicnic. Maisha yetu wenyewe tukiamka asubuhi tunakwenda mashambani, au sio bwana? Tunakwenda tunalima, jioni tunarudi majumbani. Mnakuja kutuletea mambo makubwa kama hayo. Hebu acheni mambo ya kufuru, msitaki kuingilia ingilia vitu. Basi mara 10 huko Dar es Salaam, lakini huko vijijini, haya tuna maisha gani ya kupata corona sisi?
Sikiliza bwana Mkojani. Yaani haiwezekani serikali watu wana akili zao wakakusikiliza kwa akili zako unavyotaka wewe.
Hapana, hapana. Eh bwana, mimi ninachokitaka mchukue huyu mtoto muingize darasani mfundishe bwana, msinitafute matatizo na wewe. Sitaki ukorofi na wewe. Mimi mwenyewe mwalimu pia wa maisha yangu.
Wewe mwalimu wa nini? Sikiliza. Kutokana na serikali wameliona hilo, ndio maana wameamuru hawa watoto siku za Jumamosi watakuwa wanapewa homework ili kuchangamsha vichwa zao pindipo shule itakapofunguliwa wasiwe na matatizo, waendelee na masomo. Yaani kwanza hapo nilivyoona hapa shule nimebakia mimi peke yangu ndio kwa ninamaliza harakati zangu na mimi mwenyewe ninatoka naenda kufanya shughuli zangu. Kwa hiyo wewe kama unataka mwanao kumsomesha bwana Mkojani, shule ipo, majengo yapo, basi utamsomesha, mimi naondoka.
Oe, mtaingia katika kumna, twende baba. Nitakununulia mwenyewe zile alfabeti, nitakufundisha.
Mwanangu Manyeta, hili swala naona lishakuwa kubwa mwanangu. Mpaka ligi ya Tanzania imefungiwa.
Mwanangu, hili janga sio mchezo kabisa. Yaani corona inatisha. Ni balaa.
Yaani mwanangu, mchakato mimi naona kwamba sasa serikali sasa. Ah, oya mambo vipi ndugu yangu?
Niaje wana?
Shwari vipi mambo?
Shwari kabisa.
Fresh mwanangu.
Vipi rafiki yangu?
Da. Baba, hali sio hali tena.
Ah. Vipi tena?
Bana msiona nimekuja kinyonge. Sasa hivi nimetoka kucheki taarifa ya habari.
Ndio.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu katoa taarifa kwamba kuna Mtanzania wa kwanza aliyegundulika na virusi vya corona.
Du.
Kwa hiyo kikubwa ni kujilinda sasa hivi. Lakini kuna dada mmoja anaitwa Isabela. Huyu dada alikuwa anaishi Ubelgiji, ni Mtanzania. Huyu dada Isabela kaja Tanzania. Kuja Tanzania kafikia kule Arusha. Sasa kuna hoteli moja kafikia. Alipofika pale yule dada, dalili ambazo zimeonyesha kwamba alikuwa na homa kali sana. Basi ikabidi wapige simu sehemu husika, kachukuliwa vipimo. Alipochukuliwa vipimo, yule dada imegundulika kwamba ana virusi vya corona.
Da.
Elewa. Kwa ndio hivyo mimi naweza nikasema tu lishakuwa janga. Tujikinge basi.
Da. Kwa hiyo ugonjwa ushafika hadi Tanzania.
Ya nini hatari?
Mimi nikajua labda itakuwa mambo hayo huko huko tu rafiki yangu. Na sasa sisi tunakuja sisi tumekwisha kabisa rafiki yangu.
Ndugu yangu. Corona ina mipaka ise.
Hadi mechi zimesimamishwa.
Ah, wasoma maskani kama kawa. Hey. Vipi? Na peni tano nakataa, kuna ugomvi?
Mkojani, yani kwa watu ambao ni wabishi katika kijiji hiki, we ni mtu mbishi sana rafiki yangu.
Mimi nabisha sehemu ambayo kuna tatizo, lakini kama hakuna tatizo hapana, wala sibishi.
Kwanza nikuulize swali, hivi unajua kwamba corona imeingia Tanzania?
Si ndo natoka shule kwenda kuzungumza na walimu wake huyu mtoto ananiletea habari hizo za corona, watoto wamerudishwa majumbani, naambiwa sio kuna corona, watoto watakiwa kusoma wataambukizana. Nikasema msilete habari hizo, watoto wanatakiwa wasome hawa.
Sasa unaona ulivyombishi, yani bado unabishana na serikali sasa. Sasa Mkojani, unaona ulivyomshika huyo mtoto? Yaani wewe kama una virusi vya corona ndio vishampata mtoto.
Ah. Ha! Kusema ukweli, nchi ndo nchi ya kwanza duniani yenye madaktari wengi. Hadi wewe ndugu yangu leo umekuwa msemaji wa corona. Kwa hiyo wewe huyu mtoto unampenda sana kuliko ushakumletea hata kilo ya sukari huyu.
Mtoto wa nduguyo.
Ni wa nduguyo, mtoto wako ni wa kwako, huyu ni mtoto wangu. Huo ndugu wako ungemletea hata uniform. Ushakuleta karamu ya shilingi 100, umekuleta daftari linauzwa shilingi 500, mkoradhi mvute sigara. Ushakumletea mtoto huyu. Achana na mambo ya kijinga jinga.
Ama sasa ndo masuala kana hatutaki tena sasa.
Mwanangu twende bwana.
Mabusu kupigana jama tusipende, ili tusiambukizane tujikinge, mpaka gonjwa ili lipite. Tuombe Mungu atunusuru kwa hili tu. Poa poa, corona gonjwa hatari, watu wanakwisha nchi zote duniani. Tusichukulie tu poa poa, corona gonjwa hatari, watu wanakufa nchi zote duniani. Na serikali.
Kwanza huko mmewakuta mlikoenda?
Ah, nimemkuta mwalimu mmoja anachokieleza na kijua mwenyewe. Sio anaanza kuniambia, oh bwana, sijui serikali imetangaza waziri mkuu kwamba shule zifungwe baada ya mwezi mmoja kwa ajili ya watu wa kufanya tahadhari mambo ya corona. Nikamwambia mwalimu, corona na vijijini wapi na wapi? Corona magonjwa kwenye ndege hayo, watu wanaopanda ndege ndio wanapata hizo corona, kwenye masupermarket huko makubwa makubwa, ma mall yale ndio watu wanapata corona. Lakini leo hii anakuja kutuletea mambo ya corona kijijini kama uchimvi. Oh, sijui kasema waziri Jafo, sijui waziri wa elimu amesema ndio hivyo, serikali imekubaliana kwamba ametangaza. Nikamwambia huyo waziri mkuu umemuona live? Oh, imetangazwa kwenye redio, tumetumiwa ma message. Nikamwambia maredio kuna mambo ya kiki. Kuna msanii alishai kujizushia kafa. Watu wakalia usiku kucha, watu wanalia, asubuhi wanakuja kusikia yule msanii anatoa video yake mpya, sijui ya uongo uongo, sijui kilipanda kimeshuka, sijui kitu gani kitu gani. Nikamwambia acha na kusikiliza vitu vya kwenye redio. Ah, basi lakini ngona serikali ishaamua bwana.
Mume wangu inabidi unawe mikono. Kutoka kuzula huko unawa mikono ndo unaingia ndani. Serikali wametangaza kwenye redio. Sasa hivi hamna kupeana mikono wala hamna kubusiana na kukumbatiana.
Toba. Haya, hiyo kubusiana mie bila mabusu nitaweza kweli? Hii sasa serikali inataka kutenganisha ndoa za watu. Wengine mabusu ndo tunapenda. Sasa wewe leo useme bila kubusiana, kushikana mikono, mambo haya namna gani jamani? Hii inakuwaje? Ana na mikono. Mimi ninavyojua mtu ana na mikono akitaka kula. Tena akinawa na sabuni awe amekula ugali na utumbo, ule utumbo na kawaida harufu inabaki mkononi. Sasa leo unaisha mikono bila chakula. Acha bwana, acha mambo ya uchuro bwana. Huo uchuro huo.
Mume wangu acha ubishi na mikono mpaka likukuta ndio utaelewa.
Ah, mimi sina mikono bwana, achana mimi bwana.
Njoo na mikono mwanangu. Toka dukani na mikono ndio unaingia ndani, sawa? Halafu kingine nisikilize. Ukipiga chafya usifanye hivi, sawa? Fanya hivi. Sio unanielewa? Au macho yakikuwasha usifanye hivi kwa mikono. Fanya hivi na mguu, sawa? Sawa, nenda ndani.
Kwa hiyo naona corona sasa hivi.
Nani ana corona?
Sasa umevaa nini hicho?
Sasa mwanangu kuvaa hizi kwa ajili ya kujikinga na corona.
Acha ushamba bwana Kilangaso. Hicho kidude anavaa mtu kama una dalili za corona au unaumwa corona ndio unavaa hicho kidude.
Nani kakwambia habari hizo? Alafu mwanangu sikiliza, mimi nishapata taarifa zako wewe unasikika ni msemaji sana wa hiki kijiji. Yaani ndio msemaji mkubwa unajiona kama hapo kwenye serikali. Serikali yenyewe inatambua hii corona ilivyoingia kila mtu anatakiwa avae kwa ajili ya kujikinga na huo ugonjwa.
Mimi ubishi wangu uko wapi? Kwa sababu mimi mwangaliaji taarifa habari maarufu katika kijiji hiki, na ndio maana tunabishana, ndio ubishi unavyokuja sasa. Hicho kidude hupashi kuvaa wewe.
Sasa kama ungekuwa mwangaliaji wa taarifa hiyo ya habari, ungekuwa unahamasisha watu kuvaa hivi vidude kwa ajili ya kujizuia na corona. Hizi zinaitwa mask. Lakini wewe unaita ubishi wako. Marekani kwenyewe huko China wanavaa hivi vidude. Ukiangalia kwenye taarifa habari unaona kila mtu amevaa. Unasema kama mpaka avae mtu aliathirika na corona. Nani nikwambia?
Labda niulize kitu kimoja. Hivi wewe na Mkojani mna undugu? Maana umbishi kishenzi wewe.
Achana na ndugu. Mtu anapotaka kuzungumzia kuhusu haki, bora azungumze kuliko unavyosema wewe. Wewe unapotosha watu.
Eh? Yaani hicho kidude wewe unashinda nacho toka asubuhi hadi jioni.
Wewe mwanangu usinipotoshe. Tutagombana unajua. Sitaki gomvi na wewe. Wewe mwanangu mbona mbishi?
Ndio maana mnatafutaga magonjwa mengine ambayo yana hata mbele na nyuma.
Sasa wewe ndio utaniletea madhara.
Ndugu zangu, naona mnabishana sana hapa. Kitu cha msingi hapa tumtafute dokta atuhusie kuhusu ile gonjwa la corona lililoingia. Hilo ndio kitu cha msingi. Kuliko kubishana hapa mpaka sasa hivi mnabishana tu, naona mnabishana.
Sawa. Sasa hilo ndo la msingi.
Naona mnabishana sana.
Twende
Mimi na wewe tutawekeana dawa utaona.
Tumtafute dokta.
au sio?
Tumtafute dokta.
Naweka dawa 50,000 wewe toa laki.
50,000.
Tumtafute dokta, msibishane sana.
Twende kwa dokta hapo ndo atakuwa kila kitu sawa. Utaona sana atashinda.
Twende.
Tuende kwa dokta.
Twende sasa, maana wewe bwana mbishi kinoma yani.
Twende huko kwa dokta, naona mnabishana sana.
Afadhali dokta tumekukuta.
Vipi, mna mgonjwa?
Amna Dr. G, mimi nadhani unanifahamu. Mimi naitwa Kamugisha, kijana wako wa mtaani hapa. Lengo na
Ngoja ngoja. Kabla maelezo yote mwanangu, tulipingiana. Mimi naweka jiwe hapo unatoa laki.
Afu mbona unanichanganya wewe?
Sisi tushakubaliana baadaye vipi bwana? Unaweka jiwe hapo.
Kilangaso.
Wewe.
Nani samani?
Kilangaso, nakuheshimu sana. Mzee Manyota, hii ni sehemu ya ofisi ya serikali.
Hapa sio sehemu ya kubishana bishana. Kama shida yenu ni kubishana, mnaleta mambo ya kijiweni, chukua jiwe lenu, peleka kijiweni huko, mkabishanie vijiweni.
Siku hapa nakuwa tabia za
Hii ni ofisi ya serikali, kuna watu wamelazwa, kuna watu wanatibiwa. Mnakuja kuzozana hapa.
Unasikia? Acha kelele hospitali hapa. Bishi tu. Kaa tulia usikize msikize.
Hapa kama mmekuja na wasikiliza shida yenu nini vijana?
Kwa hiyo Dr. G, kitu ambacho kilikuwa kinatupa utata ni kuhusu swala zima la ugonjwa wa corona. Unajua mimi ni mtazamaji mzuri wa TV. Na ninavyokuwa nawaelimisha vijana hawa mtaani, wananichukulia mimi mtu yani tofauti tofauti kama nawadanganya. Huko tutoke. Swala zima hili linakuja kwenye hicho kidude alichokivaa hapo, ndio ubishi wetu mpaka umetufanya tufike hapa. Hicho kidude alichokivaa nishamwambia, wewe unavaa hiki kidude, wewe unaumwa corona au una dalili zozote za corona? Muda wote toka asubuhi mpaka jioni anakiweka hicho kidude.
Dokta, samahani. Hapo hapo mimi nimevaa hii hapa kwa ajili ya kujikinga na corona. Unajua kabisa ugonjwa umeshaingia Tanzania. Na hii lazima tuvae kwa ajili ya kujikinga. Huyu nimeshamueleza, nimempa elimu ya kutosha, lakini ni mbishi mbishi. Anakoa koa ovyo sana huyu sasa hivi. Chafi anapiga piga ovyo.
Mimi napiga chafya.
Mmekuja kubishana, mmekuja kuelimishwa.
Tumekuja kuelimishwa, ndio maana tumekufuata.
Sasa kama mmekuja kuelimishwa, kaeni niwaelimishe. Mnapobishana, hii ni eneo la utumishi wa serikali. Hapa sio sehemu ya kulumbana. Lumbana huko vijiweni wapi? Hapa tunakuja kuelimishana na kutibiana. Kama shida ni corona, semeni niwaelekeze kuhusu corona, si ndio? Lakini msibishane. Kwanza nimewapenda sana vijana wangu, mmekuja kwa ajili ya kutaka kujua kuhusiana na ugonjwa wa corona, si ndivyo? Sasa kama ndio hivyo, bora mnisikilize niwaelezee, ili mtapoondoka na nyinyi mkawaelimishe watu wengine. Sawa? Bwana Kilangaso kwanza kukivaa hichi kidude, amesema kavaa siku ngapi?
Nakwambia toka juzi kaweka hivi.
Si umeona? Kuvaa hichi kidude ni makosa Bwana Kilangaso. Hichi kidude kinavaliwa kwa muda maalum. Kuna vingine vinauzwa sawa, lakini unaweza ukavaa masaa 4 ukatoa ukabadilisha ukavaa kingine. Wewe unaumwa corona?
Na mimi si umwi, mimi mzima.
Sasa kwa nini umevaa?
Nimejikinga kwa ajili ya maradhi dokta.
Sio hivyo. Pia hivi kuna vidude vinatofautiana. Kuna vile ambavyo unaweza ukavaa kwa muda mrefu na vile ambavyo unaweza ukavaa kwa muda mfupi. Ambavyo hivi kwa mfano ulichovaa wewe ni kile cha kuvaa muda mfupi.
Hiki 2000.
Sasa ni cha kuvaa muda mfupi ambacho unaweza ukavaa ndani ya masaa 4 ukabadilisha.
Mimi niliambiwa siku 4 dokta.
Sio siku 4, masaa 4.
Niseme tu nashukuru kwa sababu
Bado sijamaliza. Bado sijamaliza. Na pia kidude hichi wanavaa wale waathirika wenye kikohozi, kifua, kubanja ndo wanavaa kwa sababu wanajiepusha kuwaambukiza wenzao. Lakini kama haumwi ugonjwa wote, haina haja ya kuvaa hicho Bwana Kilangaso.
Hicho dokta mwambie mwenzetu.
Mimi naomba niwashauri au niwaelezee kuhusu gonjwa la corona.
Ndio.
Gonjwa la corona ni homa ya mapafu ambayo inaambukizwa kwa njia ya hewa kwa mtu ambaye ana vimelea vya ugonjwa wa corona. Akikupigia chafya au kukohoa, vile vimajimaji ambavyo vinaweza vikakupata wewe vinaweza kusababisha ukapata ugonjwa wa corona. Na ugonjwa ule una dalili jamani. Kuna kikohozi, kichwa kuuma, maumivu ya koo, mbavu kubana mpaka kupumua kwa shida, homa kali. Ukiona dalili zile, wahi mara moja kituo cha afya ili wakufanyie uchunguzi, wakupe kinga.
Mimi dokta yaani huo ushauri unaozungumza huo. Mimi huyu nishamueleza sana. Huyu mwanangu ndo anaelewa sana, lakini ni mbishi, ni mbishi. Yaani sitaki hata kujua kabila lako.
Oya wewe mwanangu wewe.
Wewe kila kitu unaelimishwa, unaelimishwa, hutaki kuelewa. Una matatizo gani wewe mwanangu?
Naomba mnisikilize sasa. Tuepuke kusalimiana kwa kupeana mikono. Tuepuke kukumbatiana, kugusana pasipo na faida. Na pia tuepuke safari zisizo na lazima au kwenda sehemu yenye mrundikano mikubwa ya watu. Kama mtu ana ugonjwa ule, unaweza ukaupata kwa haraka sana. Umenielewa? Pia hakikisha uwe unanawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni ili kufanya mikono yako iwe salama. Kama mtu alikuambukiza kwa ugonjwa ule, unapoisafisha mikono inaweza ikakusaidia wewe usipate ugonjwa ule. Pia tuepuke kuwekaweka mikono machoni, puani. Kama una hakika mikono yako si salama, inaweza ikasababisha wewe kupata ugonjwa wa corona. Na washauri vijana, ushauri huu niliowapa, muende mkawapa watu wengine mitaani ili nao waweze kujikinga na ugonjwa huu. Huu ugonjwa ni mbaya sana, tusiupuuze.
Dokta, mle mle ulichokizungumza dokta ni hicho hicho sahihi mwanangu.
Sawa sawa.
Sikiza, dokta kashaongea, kashatoa ushauri mzuri sana. Mwanangu wewe, laki yangu lazima utoe.
Ngoja kwanza, mimi
Akuparaki.
Si nimekupa ushauri?
Nani anakuparaki?
hapa sio sehemu ya kubishana.
Dokta, dokta.
Nitakupiga sindano sasa hivi ya ganzi.
Basi tuondoke bwana.
Samahani, huyu nimempa ushauri sana, nimempa ushauri sana hapa.
Ondokeni. Ondoka.
Umemuelewa dokta lakini?
Nisije nikampiga mtu sindano ya ganzi hapa akasikia na nini. Ehe, niambie bwana Mkojani.
Vipi bwana?
Salama.
Ah, Bwana ndugu yangu, hebu naomba nikuulize vitu viwili vitatu bwana, mimi vinanichanganya katika utu uzima huu. Nimepita barabarani nimekuta magari yanatangaza sijui corona, sijui Tanzania imeingia corona. Nikipita huku watoto wamerudishwa majumbani, kuna corona, kila mtu anasema lake. Nikasema nikutafute ndugu yangu uweze kunipa elimu. Hii corona ni nini?
Kwanza umefanya jambo la busara na zuri sana Mr. Mkojani, kwa sababu mtu anayeuliza anahitaji kujua. Sasa kama utahitaji kujua, nitakuelezea vizuri ili uweze kuepukana na ugonjwa huu. Corona ni ugonjwa mpya ambao unatokana na homa ya mapafu. Kama mtu ana ugonjwa ule, vimelea vile anapokuja kuongea na wewe vikakurukia, unaweza ukaupata ugonjwa wa corona.
Ah, lakini ugonjwa si mafua jamani huu.
Hapana, sema dalili za corona: kuna mafua, kuna homa, kuna kubanwa mbavu, kuna maumivu ya koo au kichwa kuuma. Ukiziona dalili zile, inabidi uwahi mara moja kituoni ili uweze kupata huduma.
Unaamini kama corona inaua?
Ule ugonjwa ni mkali, ni hatari na unaua.
Sasa Tanzania kuna watu wangapi? Watu wangapi wamekufa kwa malaria? Mbona shule hazikufungwa jamani? Tanzania kuna malaria. Watu wangapi wamekufa kwa ukimwi? Mbona shule hazikufungwa? Sikia nikwambie, huu ugonjwa jinsi ulivyo, sisi toka tuko wadogo tunajua kwamba mzungu, muhindi, mwarabu akipata mafua hapindui.
Corona inaambukizana kwa kupeana mikono. Sehemu yenye mrundikano ya watu, kama kuna mtu ana corona pale, inaenea kwa kasi. Kukumbatiana tuepuke, Mr. Mkojani. Sasa hivi yale mambo ya mtu umekutana naye, umempatana, umekumbatiana, vile vitu sasa hivi ni hatarishi. Na unapokuwa unatoka sehemu moja kwenda nyingine, kama umegusa kitu, hakikisha unanawa mikono yako na sabuni na maji yanayotiririka.
Ah, hapo hapo twende taratibu. Kwani zamani mtu akiwa na mafua ya kawaida ukikaa naye si unapata mafua pia?
Unapata mafua.
Sasa kipi kipi hapo mpaka shule zinafungwa?
Cha ajabu, mafua unayoongelea wewe ni ya ugonjwa mmoja, lakini corona ina dalili nyingi na inaua kwa kasi sana.
Acheni mambo ya kuigaiga bwana.
Naomba uogope ugonjwa.
Acheni mambo ya kuigaiga. Naomba nikushike mkono.
Unishike mkono wakati hii ni hatari.
Naomba nikushike, naomba. Naomba nikushike mkono daktari, naomba nikushike mkono.
Mume wangu huyo.
Vipi?
Karibu.
Haya mambo bado umeyashupalia kweli? Toka jana tunazungumza bado umeshupalia tu, vidoo vinakaa hapa juu kama kwa mama ntilie. Vipi?
Mume wangu, ugonjwa ushakuwa serious wala sio masiala. Leo ametangaza leo kwenye vyombo vya habari kwamba kuna msanii mmoja amepata corona na waandishi wa habari wawili wamekufa na corona. Na kuna meneja sio msanii gani naye amepata corona. Mume wangu, sio jambo la masiala.
Wapi bwana, hayo mambo ya wasanii washajizushia hadi vifo. Wasanii mara ngapi mtu anatangaza kafa, alafu baadaye mnakuja kusikia baadaye hajafa, mambo ya uongo uongo. Acha kuleta uchimvi katika nyumba yangu. Nimeshakwambia mambo ya corona ni mambo ya huko Ulaya, unayaleta hapa nyumbani. Unakuza kuza mambo nini mwanamke, unakuwa mchuro namna hiyo? Unataka kuniletea maafa katika kijiji chetu. Mambo ya corona hapa hakuna mambo hayo bwana. Haya mambo siyataki bwana. Huu ni uchuro unaotaka kuuleta wewe. Yaani mwanzo na mwisho. Mwanamke usikii. Unaambiwa vitu hivi? Acha vitu vya kuigaiga. Unaleta habari za kuigaiga.
Sio unamwaga maji ya nusu yaache na mwenyewe.
Yaani utakuja kujua kanga kwa nini ana madoa madoa. Nitakujulisha vizuri tu.
Sasa ungeacha naye mimi na mwanangu mwaga ya nini sasa? Na naweka mengine ya mwage tena.
Tunawe mikono kwa maji safi salama, sanitizer nyumbani no kukosekana, salamu mbalimbali no kugusana.
Ona mabegi. Safari wapi hiyo bila kuagana? Adabu gani? Ujambo mzee?
Jambo, shikamoo baba.
Marhaba.
Mume wangu, bora mimi nirudi nyumbani. Naona mwenzangu hutaki kabisa kusikiza masharti ya kuhusu ugonjwa wa corona. Nikwambia mume wangu nawa mikono, kunawa mikono hutaki. Hutaki kunikumbatia, unanikumbatia. Usiku nikilala unanivizia, unanibusu, mimi siwezi. Bora niende nyumbani kwanza.
Wewe naona ulikuwa unatafuta engo. Ulikuwa unatafuta sababu ya kuvunja ndoa yako. Umeniona mimi ni mtu mwadilifu, siendi kuangalia mipira, narudi nyumbani mapema, sina mchepuko. Ukaona nitaondokaje kwa huyu bwana mkubwa. Ilivyotokea jambo la corona, umepata kaji sababu wako wako ndo unakatumia. Sasa mimi sitaki kurumbana na wewe. Wewe kama unaamua kuondoka katika mji wako, wewe ondoka. Lakini hata hiyo corona ikiisha, usirudi. Yaani mimi na wewe swala la kuondoka katika nyumba yangu ndio taraka yako. Usiniletee habari zako za kijinga bwana. Corona kitu gani bwana? Unatiatia vitu tu, unatiwatia ujinga huko katika maredio, unakuja nao unajipublish, unaletea habari za ovyo ovyo bwana. Ondoka katika nyumba yangu, usirudi. Nimemaliza.
Mume wangu, mimi sijamaanisha hivyo. Kwanza sasa hivi ni likizo, ngoja aende akasalimie wenzie nyumbani.
Bwana ndo tushaachana. Kama unaondoka ondoka bwana, watu wanaitafuta nafasi, Wanaenda hadi kwa waganga bwana. Mimi na wewe tusijuane tena. Uhensamu huu. Unafikiria nitakosa demu mwingine mzuri? Eh bwana, mademu hapo kibao wanatafuta nafasi, watu tuna hela zetu kijijini hapa. Wewe nenda, lakini corona ikiisha usinijue, na hata masuala ya mtoto usije kuniambia oh, sijui mtoto anataka daftari, oh, mtoto anataka peni, begi la shule limekwisha. Tusijuane baba, bai mwanangu, ndo tayari unaenda kutafutiwa baba mwingine. Mie na wewe tena sio ndugu, tusijuane tena mpaka DNA, labda aje kuwa tajiri huyo mtoto.
Yaani binadamu ni binadamu. Yaani unataka kunikaba mtoto tu kanipa support amekimbia. Nashukuru Mungu ule mtoto kutokea bilevo leo ningekabwa mimi. Ama kweli mtu mzima unaweza ukalala ndani peke yako unaogopa, lakini ukapewa katoto kadogo tu kalala nako akasema yeye na mtu. Ndio kilichotokea leo.
Ah! Shangazi. Ah, shangazi huyo.
Hey. Karibu.
Ah, asante. Vipi?
Poa za siku.
Ah, huko ni balaa. Yaani huko watu wakuchi kuna kucha ni mishemishe tu. Yaani huko ni harakati.
Umependeza.
Ah, asante, ngozi yenyewe hizi za kibadman hizi. Vipi lakini?
Poa.
Eh, ankoli yupo?
Hapana, mjomba wako ametoka.
Ah, anko naye basi hapo utaenda kwenye kijiwe cha kahawa hapo anafanya yake story nyingi.
Wewe ushafika nyumbani. Njoo mwanangu.
Eh bwana. Eh bwana, ankoli ndio umekuwa hivi.
Oh, tusipeane mikono chonde chonde.
Mjomba, kwani wewe hujui kwamba hutaki kumshika mkono mpaka unawe mikono yako?
Lakini sisi kumpa tu mkono kwani kuna shida gani shangazi?
Hoja sio ugonjwa ulioingia Tanzania hapa na sio Tanzania, duniani kote, Afrika Mashariki yote, Kenya, Uganda na hapa pia umeingia. Hutaki kumshika mtu mkono mpaka unawe mikono yako.
Ah. Unajua sisi wazalendo. Na mimi najua kwamba sisi wa Tanzania kawaida yetu mtu ukishamuona lazima umsalimie. Ni wewe tu ndo umetoka ndani sijakupa mkono shangazi.
Sasa mazoea ndio yatakiwi.
Ah.
Hutaki kumshika mtu mkono wala kumbusu wala kukumbatiana, haitakiwi sasa hivi. Hayo mazoea ndio tuyaache.
Ah. Basi nisamehe.
Nawa mikono kwa sababu yako.
Kwa faida yako pia lakini.
Haina shida, limeisha hilo.
Kabla hujaenda kwa Mashula, nenda kwanza kamwite baba kule kwenye kijiwe cha kahawa, sawa? Uwahi kurudi.
Ah! Uncle Lee, umekuwa anko. Bwana, mmekuza.
Nimekuwa sana.
Najua vipi lakini?
Mtundu sana. Ah, huku kwema hivyo hivyo.
Ah, basi tunashukuru. Mimi nangoja nipumzike kwanza.
Na mikono kwanza hapa.
Ah, basi nawe ushaanza shangazi.
Tumeongea sasa hivi hapo unasahau.
Shangazi naye, yani wewe muda wote uko serious. Sasa wakati tulikuwa hapa mimi nikajua labda shangazi yangu unauza hata maandazi.
Mambo yashakuwa mabaya. Sasa hivi hadi shule zimefungwa kabisa.
Ah, kweli. Ah, see kweli ni vitu vya kuwa serious sana. Ah, hongereni lakini mmejitahidi. Sisi kwetu kule South Africa watu wako ndani siku 21. Lakini huku Tanzania huku bwana tunaona sisi wenyewe tunawahi nyumbani, twende nyumbani tuvimbe na nyumbani tunatoroka.
Ndio mchukue tahadhari sasa. Sio mnapuuzia, mnaishi kwa mazoea.
Limeisha hilo bwana shangazi.
Na hapo nipe mkono sasa.
Hapo sawa.
Karibu ndani basi.
Ah, mna mimi na nani tu hapa, niko hapa namsubiria anko.
Haya basi niko ndani.
Haina shida, ila labda nisikie tu begi langu ili nisaidie tu kuli. Kwa mali hamna umo ila.
Ah, bwana Mkojani.
Vipi bwana?
Niambie bwana Mkojani.
White mwenyewe.
Salama kabisa.
Kabisa.
Tumepoteana.
Ah, kabisa kabisa.
Kwanza afadhali jinsi nilivyokuona.
Ah.
Kiukweli ni kwa DC tu mkasa ulionikuta hapo sasa hivi punde. Natokea zangu hivi pale kwenye ule mwembe nongwa pale kwenye kona ile. Tap, naona nyuma yangu kuna vijana watatu wanakuja. Na jinsi wanavyokuja sio katika hali ya kawaida, jinsi walivyovaa hivi kama picha ya Rambo Cobra.
Ah.
Nikasema sasa leo mimi ndo nauawa.
Ili gonjwa ni hatari na tena linaua ua, ni tishio duniani, nani asiyejua jua. Kusema za ukweli, korona ni pigo, mpaka sasa dawa julikani bado. Tujilinde wenyewe kwa hili tatizo. Uho, tusipeane mikono chonde chonde, safari zisizo muhimu tusiende, tuvae maski chafya tuzikinge, ndiyo kinga mbadala. Mabusu kupigana jama tusipende, ili tusiambukizane tujikinge, mpaka gonjwa ili lipite.